Huyu bibi yangu ni kama nimeanza kuona ako na mienendo mbaya na namshuku na baba yangu. Kaona kuna beshte yangu hapo alikuwa amepost kwa status zake picha ya bibi yangu na baba yangu akaweka kwa status na kuna caption alikuwa ameandika pale chini. Just imagine babangu mzazi amepigwa picha na bibi yangu. Hiyo picha alikuwa amepiga, bibi yangu alikuwa amevaa dress fupi kabisa, ilikuwa imefika hapa, na babangu alikuwa amemshika kwa mabega. Alafu hiyo na hapo kwa meza unaonekana kuna vileo zilikuwa pale.
Hii ilikuwa status uli swipe uka nini?
Eh, niliswipe. Eh,
Sasa huyu ndo ni yeye ndo alikuwa ameweka hii caption.
yeye ndiye alikuwa ameweka hiyo caption.
Nisome.
Unaweza soma tu.
Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri na mke wa, na baba yako.
Just imagine.
Eh.
Just imagine. Ati tafuta pesa ama wewe vizuri.
Nilikuwa nataka uniitie huko kijana akuje hapa aseme anatakaje na huyu bibi yake. Amekataa bibi. Kama amekataa bibi, kwa nini watoto wahadhirike? Hapa niko hapa na bibi yako.
Wewe sasa nilikuuliza wewe ni baba wa aina gani? Kama unataka na uende naye
Ati ni baba aina gani? Kwa nini hukujizaa wewe mwenyewe? Unauliza mimi ni baba aina gani?
hapana, si nilikukanya mambo ya baba yangu.
Wakati
Nilikukanya
hauko umezaliwa, kwa nini uko unaongea hivyo?
wewe, mimi nikisema wewe mwachie mimi sitaki.
Kwani wewe ni pumbavu ya aina gani? Ongea na bibi yako.
Okay, mi nataka tuketi chini tuongee.
Ha? Sasa kama unataka kuketi chini uniambie kwanza mnafanya nini na babangu tena sasa hivi?
Yes, hello my family, thank you for tuning in. Nimechelewa kwa ubishi kufungua kufanya introduction, lakini nafikiri niko na wakati mwafaka wa kufanya introduction mzuri. So nimeshukuru sana wakati wowote you guys have been there supporting us and doing everything. And mzai amesema amefika wakiwa na daughter in law. The funniest part ni mzai, karibu karibu, ama sio yeye?
Eh?
Karibu karibu. The funniest part ni mimi nilikataa kupigia kijana kwa sababu singe
Yes. Wewe dikteta. Nilikwambia upige simu, umepigia kijana.
kwa kuja tuongee.
Hapana, sio mambo ya kuja tuongee. Nimemletea bibi yenu.
Kwani umeshika daughter in law mkono?
Bibi yenu tumemletea. Huyu ni binti mkwe.
Tafadhali.
Siwezi kukosa kumshika. Juu sasa akuja peke yenu nyinyi mnafukuza.
Aha.
Akuja peke yenu nyinyi mnafukuza.
Aha.
Sasa nakuletea, umepigia kijana.
Wewe kujeni muingie tukae chini tuongee.
Mimi kukaa chini niko hakuna wakati nitakaa chini.
Kaeni kwa kiti. Kuja kaa kwa kiti.
Siti ya huyu mumfukuze kama mmfukuza siku nyingine.
Hakuna mtu amemfukuza.
Atakuwa wewe ndio ulikufukuza.
Nani amefukuza?
Nani alikufukuza? Si ni hawa?
Ni mzee wake alimfukuza, sio sisi.
Nakwambia mfukuze.
Muulize kama ni mzee wake ama ni sisi.
Mfukuzeni tu, mfukuzeni tu, lakini namwambia hivi, mfukuzeni tu.
Kaeni kwa kiti kwanza tu.
Ujue hiyo mali nimetafuta, sio kutafuta ikae bila mtu wa kuangalia.
Mzee, kuna shida yoyote kwani?
Wewe nilikupata wewe na bibi yangu na kijana wangu, mnataka kufukuza huyu.
Sawa, kama unataka kumuoa sio mbaya pia, kuja kae.
Anataka nini? Nioe mtoto.
Sawa, kaa chini basi. Sasa sawa mzee, haina shida.
Wewe nakwambia
Ilikuwa by the way, ilikuwa by the way.
by the way. By the way.
Kaa chini madam, kaa chini.
Okay, itakuwa by road. Achana hiyo kitu hapa by the way. Tutaonana.
Vuta kiti mbele.
Wewe karibia hapa. Huyu akwambie wewe huyu mnamfukuza, nitampea plot, nyinyi hiyo siku niuze, na huyu nitamwandika yeye mwenyewe na watoto wake.
Sawa. Sawa. Aha. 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 Kaa chini.
Nimekalia.
Kaa kwa kiti.
Nimekalia.
Kaa kwa kiti.
Nimekalia.
Habari ya masiku.
Habari sio nzuri.
Nini mbaya?
Muharibu boma yangu na bibi yangu, hapo uniulize nini mbaya?
Nani ameharibu?
Si bibi yangu alikuja hapa akasema vile vile tu kijana yake anaongea ndiye bibi anaongea.
Eh.
Vile tu bibi anaongea ndio wewe unaongea. Sasa nimekuja, kijana umempigia?
Singempigia mpaka
Nilikwambia mpigie tupatane naye hapa.
sikia mzee, mimi nafanyanga kazi na utaratibu.
Huyu nikupatie umpelekee.
Sawa? Wakati mwingine mtu akija hapa, sikize, nisikize mzee.
Utaratibu. Utaratibu wakati akija hapa afanye nini?
Watu wote wananipigianga simu. Namwambia njoo, wewe mwenyewe mpigia akuje akijua.
Kwani watu wote umepea namba yako ya simu?
Mzee, utanisikiliza? Napeanga mtu nafasi aongee.
Na nafasi.
Mtu akitaka
Mimi sitaki kuona huyu binti yangu akihangaika.
Sasa hao watoto mmoja ni mimi ameita jina yake yangu. Naona nasikia kati ya hawa watoto hata hajui wako wapi. Naye huyo kijana hajui yako wapi. Watoto wanalala njaa.
Wacha ajiongelea. Habari yako madam?
Mzuri.
Umekuwa poa? Umekuwa unaishi wapi sasa kama umefukuzwa?
Niliamua kurudi.
Alifukuzwa na mimi nilimpokea nikamweka nimpatia ploti moja hiyo ya Kamulu. Anakaa Kamulu.
So mnakaa na yeye huko?
Tunakaa naye aje?
Si ni swali tu. Si mke wako last time amekuwa hapa akasema.
Hapana. Mimi sikaangi naye huko. Mimi nakaa Westland, naye anakaa huko Kamulu.
Mzee. Ehe.
Naye bibi, si bibi nimemwacha huko huko kwa hiyo mama ingine. Hiyo ajili ya kodisi atajirike. Anataka niwe nifanye nini? Wewe hukusikia siku nyingine hapa anasema ati amefundishwa agoge kichwa, agoge kifua ndiye sababu roho iko. Alafu mtu akikataa kata mikono yote mbili.
Alisema hivyo.
Hukumwambia huku anakuonyesha hivi na hivi, alafu agoge hivi mikono yote mbili.
Mzee, ile si ni maombi.
Maombi gani?
Mzee alisema ni yeye ni Mkatoliki.
Kwani hapa kulikuwa kanisa ya kuonyesha hivyo?
Mzee alisema yeye ni Mkatoliki.
Alisema ni Mkatoliki.
Katoliki wanaombaga hivi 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 na hivi.
Hapana, alikuonyesha. Nilikuwa hapa nikaona alikuonyesha.
Akafanya aje?
Alisema ati atanigoka kichwa.
Ehe.
Nisipokufa agoke mahali roho iko. Alafu akata mikono yote mbili. Nikasema hiyo ni kazi gani anasema?
Mzee wangu.
Ati akata mikono yote mbili.
Anyway, wewe ulikuwa unataka nini?
Nilikuwa nataka uniitie huo kijana akuje hapa aseme anatakaje na huyu bibi yake.
Mrembo, wewe unataka nini?
Okay, mimi nataka tu watoto.
Watoto.
Nijue kama wako poa.
Unataka watoto ama unataka familia?
Eh, okay, family.
Apatie watoto, nimempea plot. Familia ni ya nini ingine unasema familia?
Unataka arudiane na kijana yako?
Kwani mimi nimtafutia? Kama ameshindwa kukaa na yeye, unaweza si kanisa. Huwezi ukapeleka ng'ombe kwa mtu akikunywa maji ukatae uipe maji tu kwa nguvu. Si amekataa bibi? Kama amekataa bibi, kwa nini watoto waathirike?
Wacha nione kama nitakuwa.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Lakini hii nafikiri ni kumsumbua tu.
Mnasemanga hivyo nyinyi vijana, ati mnasumbuliwa.
Kumsumbua tu.
Mkiongelezwa na wazazi ni kumsumbua.
Mzee, unajua kwa heshima haufai kuchukua msichana wa kijana wako uende ukaishi na yeye Kamulu.
Sijui mimi.
Hiyo sio poa.
Lakini mimi siishi na yeye.
Na unakuja kama umeshika mkono.
Juu namrudisha pahali alikuwa amenileta na huyu kijana rafiki yake.
Unamrudisha mahali ulimtoa.
Si hapa nyinyi wenyewe mlikuza mkono huyo kijana yangu. Sasa nimletee nyinyi wenyewe ndio sababu nimemshika mkono. Kama mtamchapa mchapa sisi wawili.
Kijana sijui kama atachukua simu.
Ni ile madharau mmezoea nyinyi vijana. Mnafikiria tutampiga simu tumuitishe usaidizi?
Sasa nani?
Sisi mahali yetu tuko naye. Sio ati sisi ati tumpige simu tumuombe. Hakuna. Huko ni kama kuomba hizi damu.
Labda kwa mahali yako busy kidogo, acha tumpe time.
Mnakuanga kabisa saa yote.
Sio tuna, si ni yeye na umesikia nikipiga simu mzee. Ama umpigie pia na simu yako mzee.
Mnakuanga simu yangu hasikuangi.
Mimi nakusaidia lakini usikii.
Hata kama vile tu unaona hata siku ya baba yako, vile ndio tu mnakaa nyinyi. Mnashindwa na kulinda boma zenu, mnafikiria ni wazazi mlioa mabibi.
Mzee.
Ati mlete binti hapa. Unaniambia sasa huyu binti nimekuletea. Ni binti mkwe baba, Nikamkubali, nimemkubali. Akaniambia sawa, umemkubali. Sasa sisi tumekuwa wengi, sasa huyu mtoto ni watoto wewe, ni watoto wako.
Acha tusikie. Hello.
Hello, poa sana.
Hello Bwana Kimathi.
Hello, yes please.
Habari yako?
Nzuri.
Nakumbuka pole sijakupigia simu, lakini kuna maneno kidogo yalikuwa nimepigiwa earlier today
Oh, yes. Eh,
na mzee wako.
Nataka ukuje hapa.
alikuwa amekupigia kuhusu nini?
Acha ndio huyo sasa.
Nataka ukuje hapa, niko hapa na bibi yako.
Wewe sasa nilikuuliza wewe ni baba wa aina gani? Kama unataka na uende naye unanipigia
Ati ni baba aina gani? Kwa nini hukujizaa wewe mwenyewe? Unauliza mimi ni baba aina gani?
hapana, si nilikukanya mambo ya boma yangu.
Wakati wakati hauko umezaliwa, kwa nini uko unaongea hivyo?
Nilikukanya wewe, mimi
Kwani wewe ni pumbavu ya aina gani wewe?
ni baba, ni mzazi mgani anaweza kuja yake anaenda naye?
Nataka uniambie kama huyu bibi unamtaka ama humtaki?
Ulikuwa unapeleka nilikupea yeye na
Ulinipea.
nilikupea yeye kama enda mchukue.
Ulinipea. Watoto wako wapi?
Naona nikwambia niko na pesa ya kupeana kuwalea.
Nakwambia ulete hawa watoto hata hiyo ploti ya Kamulu ni wao nimewapatia.
Sasa wewe endelea na yeye, nilikupea yeye free of charge.
Nakwambia na nikuachie bibi.
Mimi nimekuachia yeye kama
Nami nikuachie bibi yangu.
wewe uko na nguvu gani ya kupeleka wewe?
Wewe nakuuliza kijana wewe, wakati wewe hauko umezaliwa ulikuwa umenipea nini?
Wewe
Nini wewe unaweza pea mtu?
mimi nimekupea
Nakwambia hata hiyo ploti unakaa hiyo ploti yangu, hiyo hata tayari nimeiuza.
hakuna. Hata mimi niko na nguvu ya kutafuta. Niko na nguvu ya kutafuta sitaki, lakini mimi
Tafuta, kwa nini uko na nguvu ya kutafuta, kwa nini hukujizaa? Si ukajizaa kabla ya kutafuta?
wewe ndiye Mungu wewe ndiye Mungu na peananga watoto.
Nakwambia huyo bibi yako useme ati ni bibi yako tena, nimempea hiyo ploti ya Kamulu na akitaka kuoleka kwingine aoleke.
Mimi nimekwambia, sikiza, nimekwambia nikuheshimu.
Nakwambia
Uende na yeye umuoe,
we, mimi siwezi nikawa binti mkwe.
ende umuoe, ukae na hivyo unataka kuoa.
Binti mkwe ni muoe.
Naona kama utarudi kijana.
Wewe ufikirie tu wewe ndio umeniletea bibi wewe.
Wazee wametafuta pesa, wanapumzika, wewe unachukua bibi za vijana ndio unaenda na wao. Wewe ni mambo aina gani?
Hebu nikwambie wewe msichana.
Mimi nimekwambia sitaki hiyo mambo, na usinipigie simu tena, na mahali umeenda sijui ni wapi, usinipigie simu tena.
Wewe umekaa msichana sasa. Wewe hebu nikwambie hata sio mimi nimekupigia. Si yangu nikataa kusukua.
Sasa nachukua tuongee nini na wewe?
Ongea na bibi yako.
Hapana, si ulimchukua?
Ah, sikiza.
Nini cha oh, kumbe hata mko pamoja.
Okay, mi nimekuja tuongee kwa uzuri.
Hapana, cha kuniambia tu tuongee nini? Mko ni saa ngapi hizi unanipigia simu na yeye na mko pamoja na yeye?
Ah, nataka tu tuongee kwa uzuri.
Saa ngapi tuongee? Mbona mko na yeye hadi saa hizi? Kutoka ile siku niliwaambia uache mambo yake, bado wanaendelea kuongea na yeye kwa nini?
Si tuko naye kwa ofisi ya mtu wa rika yako.
Hapana, ati nini?
Tuko naye kwa huyo ofisi ya mtu wa rika yako.
Sasa ndio nakuuliza, kumbe ulikuwa unafurahia tukiachana ndio mchukue.
Jue unajua huyo anajiitaka Jane, huyo anakudanganya ati ni mwanamke na ndio sababu anakataa bibi yako atuchukue Jane.
Ati yeye ni mwanamke. Hapana, acha kuingiza mtu mwingine hapa. Ni wewe
Mzee,
Unataka kuchukua Jane.
unafurahia tuachane ndio mchukue.
mzee, tupeane heshima tafadhali.
Okay, mi kitu
Sasa
Tafadhali tupeane heshima.
nataka,
mimi nimekwambia stori zangu achane nazo. Watoto niko nao na nitawalea. Mimi sitaki stori zako tena. Enda na hiyo mzuri yote mzuri kufaa.
Kwa nini hukuzaa peke yako? Ama unaleta kuweka watoto?
Nini na yeye saa hizi? Mnafanya nini na yeye saa hizi? Kwani mnanitafuta na yeye?
Simtazaa wenu na Jane.
Aya, acha kuniambia mambo ya jii. Huyu acha kuingiza mtu mwingine kwa mambo yangu.
Sio mtu mwingine ni huwa ulifanya ajili ya bibi yako ati ufukuza bibi yako. Wewe unakaa kama pamoja vile mama yako anakaa.
Ati nini?
Unakaa tu vile vile mama yako anakaa. Wewe ufukuze bibi, mama yako anifukuze kwa boma, kwani mnafikiria mambo gani nyinyi?
Sasa unashindwa kutengeneza kwa yako, unachukua wasichana wadogo watakutosha kweli? Si usivute bibi yako mali yako.
hebu fanya
Wewe ongea na bibi yako.
Niongee naye nini na mkono yake pamoja saa hizi na nilikukanya na hukusikia.
okay, ona mi kitu nataka ni
Nione nini na wewe? Nione nini na wewe? Hata huwezi niheshimu.
sasa mi nakuheshimu na ndo maana nimekuja hapa kukuongelesha.
Ai, sasa sidhani tutasikizana.
Wewe kama ungekuwa karibu na mimi wewe.
Si mkono hiyo mzee saa hizi si
Ah, mi nimekuja tu nikwambie nataka tu watoto niwaone.
Kama
Wai, hapana, nikwambia stori za watoto wachana.
mpelekee watoto Kamulu, mpelekee watoto Kamulu.
Tena sitaki mambo yenu. Mwende mkatafute watoto wenu.
Si Kamulu unajua plot iko wapi?
Nimekwambia muende mkatafute watoto wenu. Hao ni wangu na sitaki mtu aingilie kati.
Wewe ni wako ulipesa peke yako wewe.
Enda ukazae wako, enda ukazae wako.
Lakini mi nafaa kuingilia kama mama yao.
Hapana, sitaki kujua. Ukienda
Wewe ulinyonyesha hawa watoto wewe kijana wewe.
huku unajua uko na watoto.
Wewe kijana vile umekosa adabu wewe.
Sasa mwenye amekosa adabu hapa ni nani?
Si umeshindwa kuprovide kwa boma yako, mtoto bibi alikuwa analilia kililia nililia.
Wewe unafaa kuwa unatukalisha. Sikiza, sikiza, unafaa kuwa unatukalisha chini, unatushauri.
Alikuwa ananililia kila wakati nimpe chakula.
Sasa badala kutushauri unakuja kuharibu. Wewe ni baba aina gani?
Wewe nikiuza hiyo plot utajua utaenda pande gani wewe.
Enda uze, enda uze. Kwani Kenya imeisha? Ukiuza kwani utakufa?
Hata nimeiuza wewe.
Hata saa hizi naenda kutafuta shamba.
Hata wewe nitakuuza utajua hata wewe ni mali yangu wewe.
Sitaki, sitaki, sitaki. Kama unataka kumwachia mwachie, mimi sitaki.
Ongea na bibi yako.
Okay, mi nataka tuketi chini tuongee.
Ha? Sasa kama unataka kuketi chini uniambie kwanza mnafanya nini na babangu tena saa hizi na nilikukanya. Mbona hutaki kumwacha?
Okay, mi nimekuja tu ndo niongee na wewe.
Sasa ndio nakuuliza, mbona hutaki kumwacha?
Wakati ulimfukuza, wakati ulimrudia, ulimfukuza, ulimrudisha kwa wazazi wake.
Maana na yeye. Ah,
Ulimpeleka kwa wazazi wake.
wewe hata ndio unaharibu Sasa wewe ndio sasa unamweka wewe ndio
Ulikuwa unataka aende wapi? Juu ulimshika mkono ukaniletea ukaniambia ati ni binti mkwe.
yako.
Yako ndio alifinyika, mpya
Si ndio sababu ukaniambia ni binti mkwe. Si ndio sababu wakati ulimfukuza nilimpokea nikampatia ile ploti ya Kamulu.
endelea kumweka. Sawa, endelea kumweka na simtaki. Na sasa msinisumbue tena.
Uleta watoto kwake.
Mimi msinisumbue tena.
Umletee watoto, hakuna mtu anakusumbua.
Watoto niko nao, watoto wako salama. Sasa yeye na bibi yake tosha.
Wako salama na walionekana wakiomba hapa switi kwa barabara.
Ati nini?
Si walionekana wakiomba hapa watu kwa barabara chakula, nibaia chipo, nibaia nini?
Wanaomba chakula,
Hiyo ni tabia gani?
wako na kila kitu, wako na kila kitu na wako salama, wako salama.
Kwa boma yangu sitakagi watu wa kuombaomba.
Sasa wewe jivijali, ukimaliza mtaniambia.
Nakwambia kwa boma yangu sitakagi watu wanaombaomba.
Sasa ni sawa.
Na wewe kijana nikwambie, wewe utakuwa ukizunguka maisha yako yote kama Kaini wewe.
Mimi nimekwambia mambo yangu achane nayo. Na sitaki kuongea na wewe tena. Mambo yangu achana nayo kabisa.
Utazunguka kama Kaini wewe.
Ulikuja kuharibu boma yangu na umeharibu, umeridhika. Sasa enda sasa, tembeza kiatu.
Boma yako sijaharibu.
Enda tembeza kiatu sasa.
Nyinyi na mama na bibi yangu ndio mnaharibu boma ya wenyewe nyinyi.
Kumbe hiyo ndio tabia uko nayo, ndio kufukuza.
Sasa ukiangalia mama yako ako peke yake nyumbani, mimi siko huko, wewe huko huko. Sasa umefundishwa na mama yako nini?
Bibi yangu anafanya nini naye nyumbani kama ako peke yake?
Si upate akili wewe.
Si urudi kwako basi.
Ona fanya aje? Mi kitu nataka kuona ni watoto.
Sasa nimekwambia sahau and forget. Hautawaona.
Ah, utawaua.
Amuta mzee.
Sikuwaua, mimi niko na wao, mimi niko nao wako salama.
Ah.
Bwana nani Kimathi?
Yes, Director J.
Nasema haya maneno naona hayataisha kwa simu.
Haiwezi isha kwa simu.
Wewe mimi waliniambia nikuite mapema lakini
Sasa utakuja lini hapa?
nikasema nitumie heshima yangu mpaka wafike ili nikupigie simu wakiwa hapa wote. Ukisikia utakuja ukuje, kama utaona ni mzuri kuja wewe udecide, sawa eh?
Ni sawa sawa.
Itakuwa mzuri lakini mama anasema anataka kuona watoto wake.
Sasa mimi saizi siwezi patikana, labda siku ingine, basi for now siwezi.
Ni sawa sawa.
Lakini siku ingine naweza patikana.
Okay.
Atupangie siku sasa. Sasa nakwambia kitu kimoja. Madam, hiyo plot ya Kamulu ukae, hakuna mtu atakuuliza swali, na hata tutaenda kwa land nikubadilishie hiyo majina yote ikuwe yako. Unasikia?
Mzee, usifanye kitu na hasira kwa sababu inaweza kaja kukucost.
Sio hasira. Sio hasira.
You never know.
Kwani itakosti pesa ngapi?
Mimi nitakwambia ukweli.
Nikiuza plot moja.
Wakati niliangalia simu ya huyu binti yako, nilipata kuna mwingine ameitwa Six Pack. Six Pack alikuwa ni nani? Hmm?
Hata kama ni 7th pack, hata kama ni 8th pack, mimi huyu ndiye napatia hiyo plot.
Ulikuwa mzee. Ni vizuri.
Mambo hiki
Unaweza muonyesha ndio unampenda, labda anaweza kawa
sio kumpenda, nimpatie apate pahali ya kujilelea yeye mwenyewe, juu ametolewa kwa wazazi wake.
na watoto wako na kijana yako. Si umrudishe kwa wazazi.
Si hata huyu ni mtoto kama watoto hao wengine.
Wewe si umrudishe kwa wazazi kama ni mzee.
Nimrudishe kwa nini mliendea? Aliendewa na kijana na kijana alimtupa akampoteza.
Na mbona unampea? Ndio nauliza, mbona unampea plot kama hamuna mahusiano?
Sasa mnataka azurure kwa barabara? Nampea juu nililetewa nikaambiwa ati huyu ni part of my children.
Okay.
Wakati kijana alimleta, aliingia kwa familia yangu.
Okay.
Na sasa kwa wakati unamruhusa na ametolewa huko, wazazi hataki kumuona juu amepelekewa mahali, wanamrudisha, wamwambia rudi kwa Bwana, naye Bwana anamwambia rudi, nitupe mtoto wa mwenyewe. Mtoto wa mwenyewe nimpokee juu niko na mali, nimwambie kaa huko kwa hiyo mali, usuke watoto wako uwalelee huko. Baada ya kutoka hapo sasa ukikomaa bwanako akitaka kukuja, mimi sikutenganishi na yeye.
Nafikiri umesikia nimempigia simu na nimemuongelesha kulingana na vile ulinipea kazi nimefanya, si ndio?
Na umesikia vile anaongea? Amekwambia aje? Amekwambia atakuja lini?
Hajasema, amesema akipata nafasi atakuja.
Anipangie.
Mimi sijui sasa, ni mwanao, mtafute muongee kama mwanao, ama mtafutie wazee muongeleshe kama wanao.
Na kama siku yangu simu yangu hasikuangi.
Sasa mimi
Wewe ndio utakuwa arbitrator. Wewe ndio utakuwa ukisikanisa. Jue hata wakati wa kutenganisha ilikuwa wewe.
Kuna kitu ya kusema wewe?
Okay, mi kitu nitasema, nataka tu kuona watoto.
Nataka kuona.
Nataka tu kuwaona. Akitaka kukaa nao ni sawa.
Kuwaona wale hivyo, hata umetupa watoto.
Ah, mi sijawatupa, kuna baba yao.
Kama hata wewe umetupa watoto, tunataka kuwaona tuna macho. Si atawapiga picha kutumia picha.
Ah, mi sitaki picha.
Na kama hutaki kulea watoto hata wewe, hata hiyo Kamulu, hata utarudi kwa wazazi wako ama urudi kwa bwana yako. Umesikia? Sema uletewe watoto, huwa ahangaike peke yake.
So akiletewa watoto ndo utamsupport.
Juu sio yeye napea plot.
Ama kuna kakitu katikati yako na wewe na hao watoto.
Sio huyu mimi napea plot. Juu huyu sio damu yangu. Lakini hao watoto, damu ya watoto hao ni ya kijana wangu na huyu msichana.
Ama hiyo
Hao watoto ndio nataka waleo na huyo plot.
mzee, watoto ni wako.
Watoto ni wa huyo kijana.
Sawa sawa mzee basi.
Sasa watoto wapewa hiyo plot. Na mama yake ndiye atakuwa administrator.
Mzee, mimi nimeshukuru kwa wakati wenu, mmekuja, nimewafanyia kile nilitaka, mulitaka. So mimi sina kitu kingine.
Lakini uite hiyo kijana, muongee na yeye, ni rika yako, muongee na yeye, umwambie apatiane watoto wa mwenyewe. Wakati yeye ajue wakati watoto ni wadogo, inafaa wakae na mama yao, wakifikisha miaka 18 wataamua wataenda wapi. Lakini siwezi nikapewa jukumu ati ya kulea hawa watoto nikijua tu hawa watoto inafaa wakae na mama yao juu ya mama yake yako. Na ndio sababu nimepatia mama yake plot alee watoto wakifikisha 18, kila mtu akitaka akienda zake, mimi sina shughuli.
Sawa sawa mzee wangu.
Okay, asante, nimetoka lakini huyo kijana umuite.
Nashukuru sana. Sawa sawa. Haya, mnaenda na binti yako?
Binti yangu si ataenda kwa Kamulu nami niende kwa Westland.
Oh, ni sawa sawa basi. Haya.
Okay, asante.
Jambo hiyo, karibu sana. Leo umesema asante.
Lakini siku ingine asante juu umepigia kijana nikasikia naongea ako hai. Sio ati asante kwa kushukuru ati tuwafanya vizuri. Nimesikia alikuwa hai, damu ya mtu ni ya mtu.
Damu ya mtu ni mtu. Asante sana.
Huyo ni damu yangu.
Karibu sana.
Okay, sawa.
Haya.
Lakini tutarudi siku ingine ukimuita.
Haya.
Sawa.
Okay.
Twende. Okay, nitakupea fare. Uteremke huko.
Mzee lazima, anyway, maisha ni ngumu, maisha ni noma, maisha ni safi kulingana na mzee anavyofanya. Sijui, labda utawapa advice na utawapa ushauri wako pale chini kwa comment section. Tukutane pale, Mungu akitubariki. Na kama hauna shamba, sijui unangoja nini jamani. Wakenya,